Ndugu mwenyekiti wa shule, naweza nikasema ni rafiki, ni baba, ni mlezi, ndugu John Mchenya. Nasema ni baba, ni mlezi kwa sababu mimi nilisoma Msalato Sekondari. Wakati huo Mchenya alikuwa anasali hapo Dodoma Kati, na mimi nilikuwa mwana asa, na yeye akiwa ni kiongozi mzee wa kanisa, kwa sababu kwa miaka 4 ya sekondari alikuwa kiongozi wa kanisa, huwa linabadilisha viongozi. Kwa hiyo amekuwa pia mlezi. Ni heshima kubwa kupata fursa hii kuja kujumuika na kamati yako ya shule katika mahafali haya ya pekee kabisa kwa Ben Carson. Naomba pia kumtambua mkurugenzi wa shule hii ndugu Dickson Mahaja na mkuu wa shule mwanafunzi wangu Sara. Mungu awabariki sana. Ninawashukuru sana kwa namna ya pekee kunikaribisha tena kujumuika nanyi katika mahafali ya shule hii. Kipekee pia nitambue wazazi na kuwapongeza kwa namna ya pekee kwa jukumu kubwa la ulezi na nafasi yenu kama wazazi kusomesha watoto. Hongereni sana. Na kipekee pia kwa wale ambao watoto wao sasa wanahitimu katika viwango mbalimbali. Bila ninyi hawa watoto wala wasingekuwa wamependeza hivyo. Bila ninyi wazazi hawa watoto huenda wasingesoma na kuzungumza Kiingereza wanachosoma leo, ambacho hata wazazi hatuwezi kukiongea. Mmeushinda wivu, hongereni sana wazazi. Sisi tulisoma kwenye shule za kidumu cha maji na ufagio, lakini tumeushinda wivu na kuwapeleka watoto kwenye shule za school bus. Leo hii wako very proud na kuongea King'eng'e kizito na kuimba nyimbo za Kiingereza. Wanasema I'm happy, I'm very proud for a family. Yaani ni kwa sababu yenu. Mungu awabariki sana. Tujipongeze kwa makofi mengi, na walimu naomba mtupigie makofi na wanafunzi. Pigeni makofi kwa ajili ya wazazi. Let us clap hands for the parents. Wahitimu naomba pia tuwapongeze. Niliona mmoja hapo alikuwa amelala juu ya meza anakataa kwenda shule. Inawezekana kabisa mngekuwa mmekataa. Na wengine mkasema mimi siendi tena Ben Carson baada ya kuchapwa fimbo kidogo. Lakini zile fimbo mlizihesabu kama chanjo ya kuwaongezea kinga ya kupenda shule. Unajua kupenda shule inahitaji kinga. Kwa hiyo mimi nawapongeza pia wanafunzi mnaohitimu hasa darasa la 7. Miaka 7 si mchezo. Kuna wengine wameishia katikati wakaacha shule, sasa ni ombaomba. Watoto wadogo wako mtaani wakiombaomba. Wengine wameacha shule sasa wanazurura ovyo. Lakini ninyi mmevumilia miaka 7, jumlisha ya kabla ya kuanza primary inakuwa miaka mingapi darasa la 7? 10. Mko shule, jipigeni makofi jamani. Sio rahisi miaka 10 ya shule. Ngoja niwaambie na kuwatia moyo. Hii miaka 7 ndio ilikuwa miaka mingi kuliko yote. Yaani miaka 7 sasa mkienda form 1 si mnajua ni miaka 4. Inazidi hii miaka 7. Lakini pia mtakwenda form 5, form 4 na form 5 na form 6. Inazidi hii miaka 7. Kwa hiyo hili ndio darasa refu kuliko madarasa yote mtakayosoma. Hongereni sana jamani. Hapa kindergarten mnaita UKG. UKG, hongereni sana kwa kuhitimu. Next year ni primary. Jipigeni makofi watoto wazuri. Hongera sana. Baada ya Pongezi hizo na shukrani, nataka kusema mambo machache. Inawezekana moja au mawili yakawalenga wahitimu wetu wa darasa la saba, lakini kadhaa ni kwa ajili yetu sisi wazazi pamoja na uongozi wa shule. La kwanza kabisa, kabla sijapoteza usikivu wa wanafunzi wa darasa la saba, tumemaliza shule ya msingi. Yaani ni msingi tu wa elimu. Darasa la saba tunasikilizana. Tunakwenda kupumzika kwa muda mfupi ili kuendelea na form 1. Na waomba mkatumie vizuri muda ambao mnakwenda kupumzika. Inawezekana wengine mmeshajiunga na pre-form 1 au bado. Yes. Na waomba tutumie muda vizuri. Kama ni pre-form 1 tudai kwa wazazi ili tusipoteze ile wanasema kasi. Unajua ukiwa na trot unakimbia, ukisimamishwa na mtu kuzungumza unasahau. Yaani mwili unasahau. Tusiwafanye hawa watoto wakasahau. Na mimi nawatia moyo watoto, ombeni hiyo nafasi, msichoke. Bado muda wa kupumzika. Unajua kuna muda mtafika mtapumzika kusoma. Kama mimi hapa, mimi nimeshapumzika. Yaani msikubali kupumzika hapa katikati hakuna breki. Kwa hiyo hata kama umekosa fursa ya kwenda kuanza pre-form 1, watafute wanafunzi ambao wako form 1 ili wakusaidie form 1 na form 2, wakusaidie kuyajua yanayoendelea sekondari. Na hivyo kachukua madaftari ya wanafunzi walioko form 1, wakati fulani wakiwa wamekaa wanajisomea nyumbani, kaa nao ili uendelee kuona yaliyoko mbele yako. Na kingine, tutakuwa nyumbani muda mrefu. Sasa kuna wale akina dada wa kazi na wale akina dada wanaokaa pale nyumbani na akina kaka, na wana simu za mkononi, si ndio? Alafu tutakwenda kuwajoin kutumia simu za mkononi. Tena unachukua simu ya kaka, simu ya dada. Hizo simu naomba msiogope, zina mambo ya ajabu sana. Wamepakua vitu vya ajabu, wanatazama vitu vya ajabu, na wewe akili yako sasa hivi ni ya kusoma soma. Usikubali kuwekewa virus. Wale ni virus wanaoweza kula sehemu kubwa sana ya ubongo wako. Na kingine ni movie. Yaani mimi nimeteseka hivyo Ben Carson, sasa ni mapumziko. Unakwenda kukaa kuangalia movie na michezo ya ajabu ajabu. Nitawapa kisa cha kijana mmoja ambaye alimaliza la saba akawekeza sana kwenye movie, na alikuwa anatoroka nyumbani kwenda kwenye movie, na aliathirika kiasi kwamba akifunga tu shule alipoingia sekondari, break ya kwanza kwenye movie. Form 4 matokeo yake alipata division 4, wakati la saba alikuwa na A. Sasa inaathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kuna kitu anasema unakuwa addicted. Kwa hiyo mnaweza kumaliza la saba mkaenda kutengeneza addiction ya movie, addiction ya mitandao ya kijamii, addiction ya kukamata simu. Yaani huwezi ukaona simu imekaa mezani, umeshaidaka. Ya mama unayo, ila ya baba si tunamuogopa. Yaani mama ndo tunamuonea. Nilifurahia ili igizo la kusema yupi bora kati ya mama na baba. Tukitafuta mpole, mpole ni nani? Mmesikia kina mama eh? Yaani sisi ndo wapole. Simu zetu ni simu za watoto. Tunaweka password, wanatuangalia sana tunapoziingiza. Unapika naye na kuchabo. Ukikaa kidogo simu ameshaiiba anaitumia chumbani. Unaanza kutafuta simu yangu iko wapi? Iko na mtoto. Watoto na wasihi, jitahidini sana kujidhibiti. Unaweza ukajidhibiti, si mnajua mimi mdhibiti ubora eh? Nawafundisha kujidhibiti kila kitu, na hata hapa shuleni simefundishwa kiasi. Kweni na kiasi.
Mnapomaliza la saba kwenda huko duniani, dunia ina meno. Dunia wanasema ni tambara bovu, ukicheza wanasema linaweza kukuchanikia. Usikubali kuchanikiwa na dunia kwenye mikono yako. You have a very big bright future ahead of you. Msikubali kabisa mtu akuharibie future yako. Sikia nikwambie, elimu pamoja na kwamba mnajua ni bora, ila mimi nataka niwaambie ni bora sana. Mwaka juzi nilipokuja hapa niliwaambia someni. Maisha haya yanaliwa na wasomi. Ni kweli kuna watu wamefanikiwa kwenye biashara, ni kweli kuna watu wamefanikiwa kwenye kuhangaika huko, lakini msomi aliyefanikiwa amefanikiwa tu. Unajua kwenye biashara ukiumwa, biashara haiendi. Yaani biashara inahitaji usimamizi sana. Lakini mimi mfanyakazi nikiumwa, mshahara wangu uko pale pale. Nikijifungua napata likizo ya miezi 3, mshahara unaingia. Mfanyakazi akijifungua biashara inasimama. Kwa hiyo nawatia moyo watoto wa kike na wa kiume, hakikisheni mnasoma. Msikubali kuzimisha ndoto zenu kwa jambo lolote. Swala la mahusiano, najua la saba mmemaliza na watu wameshaanza kuoa, au hata tangu mnasoma kuna mtu anakuambia ni mzuri, anakupenda hivi. Akikupenda sasa hivi la saba atakuoa? Ngoja niwaambie, hawezi kukuoa. Kama una ndoto ya kusoma mpaka chuo kikuu, atakudrop tu somewhere pale kabla hata hujamaliza form 4. Sasa ni wa nini sasa hivi kama hamtaendelea mpaka kuoana? Mapenzi ya nini? Kwa vyovyote vile hakuna jinsi ambavyo utaanza sasa hivi mahusiano ya kimapenzi na uwe na mtu mpaka muoane. Usikubali kupotezewa muda. Halo? Usikubali kupotezewa muda na mtu. Sema no. Unasema no. Mimi nilisema no. No from primary. Nilipomaliza la saba alikuja mtu kuoa. Nilisema no. Matokeo yalivyotoka nikafaulu kuja Msalato. Lakini kuna mwenzangu alisema yes baada ya darasa la saba. Matokeo yanatoka ni mjamzito, ana mimba. Hakuendelea. Mimi nilikwenda Msalato na leo I'm a professor. Yaani mimi nawatia moyo watoto, msikubali. Nazungumza na darasa la saba sana kwa sababu ninyi mnaelewa na ninyi ndio mko kwenye stage ambayo ni ngumu sana. Nilikataa, lakini pia makundi yanapoteza sana. Wakati nimemaliza la saba kulikuwa na nafasi za kwenda chuo. Kuna baadhi wanasema uende tu, yaani mimi niende, bora niende chuo, niende nursing au niende. Lakini baada ya muda elimu ya darasa la saba haikuwa tena inatambuliwa kazini. Isitoshe kwenye kuendelea kusoma, hata kama angebaki kazini, mshahara wangu profesa na mshahara wa mwalimu wa shule ya msingi, si mnaona ni tofauti kubwa. Mshahara wa mwalimu wa shule ya msingi akijitahidi sana labda 600,000 au inazidi, samahani, lakini walimu mlioko hapa mnaweza kunisaidia. Lakini mimi niliyepambana nikasema nasoma, nilifika mpaka chuo kikuu na leo ni profesa. Mshahara wa profesa unaanzia milioni 5, milioni 5, milioni 6 kwa mwezi. Sasa mfanyabiashara akitafuta milioni 6 anaipata leo? Hata kama angepambana kama faida ya milioni 6 kwa mwezi ni changamoto. Kwa hiyo nawatia moyo, someni, lakini kadri unavyopanda kielimu na mshahara wako unapanda, ndio maana yake. Per diem ya kuna fedha, nikisafiri kama hivi kwa siku moja kwa mwalimu wa chuo kikuu au kwa msomi wa level ya juu, kwa siku moja analipwa 150,000 mpaka 250,000 kwa siku. Akisafiri siku 10 ni shilingi ngapi hizo? Milioni 2 au milioni 1.5 kwa siku 10. Sasa kama Wanasema kama unadhani elimu ni ghali, jaribu ujinga, jaribu kuacha shule. Kwa hiyo nawatia moyo watoto wangu wazuri, someni, ajira zipo. Kuna watu pia ambao wanazungumza kuhusu kwamba hakuna ajira. Ajira zipo, watu wanastaafu, kampuni zinatengenezwa kila leo, lakini pia serikali nayo inaendelea kupanua ofisi na kuhitaji wafanyakazi. Kwa hiyo someni, kuna kazi mbele yenu. Yaani ninaposema there is a bright future ni pamoja na kazi. Kwa hiyo nitaka kusisitiza hilo kwa wahitimu wetu. Kwa wazazi niseme hivi, sasa hivi elimu yetu ina changamoto kubwa. Watoto wanakwenda wanahitimu mpaka level za juu sana, lakini wanakuwa na mapengo mengi sana kwenye ujuzi. Ujuzi tu wa maisha ya kawaida. Nimefurahi katika moja ya risala wanasema watoto mwafundishe kazi, katika maigizo pia yaliyotolewa hapa na hubiri lililotolewa, watoto wanasema mwafundishe kazi. Wahitimu wetu hawapendi kazi, ila wanapenda pesa. Yaani tuna wahitimu wanaopenda pesa, hawataki kazi. Lakini yote hiyo kupenda kazi au kutokupenda kazi kunaanzia nyumbani. Na niwapongeze Ben Carson kwa mfumo wa elimu walionao. Ni mfumo ambao haupatikani maeneo mengi. Wazazi tunakimbilia sana shule zinazofaulisha. Lakini niwaambie, watu wengi wanaopambana sana na kufaulu na kuchuja watoto wafaulu sana, wametupa mambo mengi ambayo ni ya kazi. Yaani wamebaki na kitabu ni kitabu tu. Wengine wanabebeshwa mabegi mazito yenye vitabu vingi, wanashindiliwa, walimu wako bize kutafuta alama. Lakini ile misingi mingine ambayo inamtengeneza mtoto kuwa mtu. Unajua kuna mtoto kutengenezwa mtu na mtoto kutengenezwa kuwa kitu. Haipo. Ben Carson wametuambia wanashughulika na watoto katika swala la kiroho ambalo ndio linamsaidia mtoto kimaadili. Tuna watoto ambao wana ufaulu mkubwa lakini maadili zero. Hawampendi Mungu, hawapendi mambo ambayo ni ya uadilifu. Ujanja ujanja mwingi na tabia mbovu. Sasa wakati fulani tunasema tumekwama wapi? Tumekwama kwenye misingi pia ya kiroho. Lakini tumekwama kwenye misingi ya kimwili, physical. Wamesema wanalea watoto physically. Watoto tumeona hapa wanasomba meza, wanasogeza wao wenyewe, wanafanya activities mbalimbali. Vitu ambavyo tunaweza tukavikosa sana. Nimefurahia watoto wanavyoimba na hata wanavyoingia. Kuna shule ukienda hapa tungekuwa na watoto wanacheza singeli. Yaani wamevaa suruali ambazo hata hazieleweki. Lakini Ben Carson, mimi nimefurahia watoto hata wanavyoingia. Unaweza ukaangalia hata kwenye uingiaji hapa ni training. Manake wanawafundisha. Sasa hii ni falsafa ambayo wanasema ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Nataka niseme kidogo kuhusu falsafa ya elimu ya kanisa hili la Kisabato. Mimi nimefundisha kwenye hizi shule za Waadventista wa Sabato. Nilipomaliza form 6 niliajiriwa kama mwalimu kujitolea. Kwenye hizi shule wanasimamia mambo mbalimbali ikiwemo swala la kiroho, kuwalea watoto, kuwafundisha. Wengi ambao walipita kwenye shule za Kisabato wanasema jinsi ambavyo walifundishwa kuhusu kumpenda Mungu, kuhusu kupenda mambo ya kiroho. Lakini pia wanawafundisha kazi. Utakuta watoto wanashirikishwa. Nilienda siku moja ya shule moja ya Kisabato hapo Kitungwa, mwanangu anasoma hapo. Nilikuta watoto wanasaidia fundi kusogeza vitu, wanasogeza maji, wanasogeza udongo, wanafanya nini. Lakini huenda wazazi tusingependa sana kuona watoto wetu wanafanya kazi. Hivi mtoto nimempeleka kusoma au kufanya kazi? Lakini hujui unamuua mtoto wako. Wako ofisini wanafanya kazi, hawapendi kazi.
Ni watoro kwenye sehemu za kazi, wanafukuzwa kazi, na wengine ndio hivyo wanafeli hata interview za kawaida tu. Sisi tuliosoma shule za kidumu cha maji na ufagio ndio tumetengeneza viongozi wazuri hata wa nchi. Yaani kidumu cha maji na ufagio namaanisha zile shule ambazo zilikuwa zinatufundisha kazi pia. Unakuwa huko shule saa 8 mchana au saa 10 mnagawiwa kupalilia matuta. Yaani tutengeneza tukawa watu. Tutafuteni shule, lakini sio kwa kuangalia tu shule inayofaulisha. Wengi tukisikia Ben Carson wametoka na A, tunakimbilia hiyo shule inayotoa A. Tunasahau kwamba mtoto anapaswa atengenezwe, na ili apate A basi apate pamoja na hiyo. Waajiri wanalalamika, wanasema tuna watoto wana ma A, wana first class za vyuo vikuu, lakini hawana kitu. Waajiri wameamua kurudi chini, wanasema bora kuchukua wale wa katikati. Maana wanasema wahitimu wako kwenye makundi kama manne hivi au matatu. Kuna lile ambalo lina ufaulu mkubwa lakini halina ujuzi wa kazi, halina attitude, yaani mtazamo kuhusu kazi ni negative. Na kundi la pili ni la wale ambao hawana ufaulu mzuri lakini wana uwezo wa kufanya kazi. Tatu ambalo ni wachache sana ni la wale ambao wana ufaulu mzuri na wanajua kazi au wanapenda kazi. Sasa wanasema ni bora uchukue ambao wana ufaulu mdogo kwa sababu they are trainable, kwenye kazi wanaweza. Lakini hao wenye ufaulu mkubwa attitude ya kazi haipo na hata hawafundishiki kuhusu kazi, kwa sababu ni wajuaji, wanajifanya wana akili sana, lakini hawana uwezo wa kazi. Kwa hiyo nawatia moyo wazazi, tupelekeni watoto sio tu kwa kuangalia shule inafaulisha, tuangalie mambo yote, shule nayo balance mambo yote. Nimefurahi kusikia wanawapeleka watoto kuona watoto wenye mahitaji maalum, watoto wenye matatizo. Hiyo unamtengeneza mtoto kupenda kujitolea. Watoto wetu hawa, anaingia hata mgeni nyumbani hawezi kutoka kumsalimia, lakini anaumwa mtu hajui hata kumpa pole. Sasa ni sawa kweli tunawatrain yawe masomi, yanajifungia chumbani tu kusoma, halijui hata kwenda kwa ndugu, halijui hata kusalimia mtu. Na wasi wazazi tuangalie, tuweni makini kwenye kuchagua shule, na hili mimi nimekuwa nikilisema sana. Lakini pia tutambue kwamba kila mtoto ana uwezo fulani, na niwapongeze Ben Carson kwa kulitambua hili. Wao nilikuwa nateta hapo na manager anasema sisi tunampokea mtoto katika level yoyote. Unajua kuna shule mtoto darasa la 7 hawapokei, darasa la 4 hatupokei kabisa. Lakini nimesikia hata hapa wanasema fomu zipo kwa darasa lolote. Kwa nini hawapokei? Wanasema tupokee mtoto atuletee 0 kwenye matokeo. Kwa nini usimpokee umtengeneze? Nilikuwa nateta na manager anasema sisi tunawapokea ili tuwatengeneze. Kwa hiyo kazi ya shule ni kumtengeneza, sio kumkataa, sio kumstopisha hapo katikati unasema hajafaulu vizuri, hajapata ule wastani wa shule, aondoke. Sidhani kama ni sahihi kwamba unamuondoa kwa sababu hajapata wastani fulani. Sio kila mtu atafanikiwa kwa sababu ya kufaulu sana. Anaweza kufanikiwa. Shule ziko kuwalea watoto ili kuwaandaa kwa majukumu mbalimbali, sio tu kwa ajili ya kupata alama kubwa, lakini pia kukua kimwili. Anasaidiwa pia kukuza karama na ujuzi alionao, yani kipaji. Kwa hiyo shule sio tu kwa ajili ya kupata grade fulani, ni kwa ajili pia ya kumwandaa mtoto aendelee kukua vizuri. Sasa kwa sababu ya muda naomba niishie hapo ndugu wazazi, kwa sababu tunatamani sana twende kwenye swala la vyeti na kuvalisha watoto mashada maua, maana tumejiandaa vizuri, mataji namaanisha. Kwenye risala zilizosomwa zipo changamoto, na mimi leo naomba niseme jambo moja. Naomba tu kuwapongeza wazazi Tuliojitolea siku ile tukachangia huu ukuta. Jamani, naomba tupongezane, tupigiane makofi. Leo hii tuko ndani ya fensi. Hakuna mtu anayetuona huko nje, na upepo leo hakuna ule wa vumbi vumbi ile. Mara mnapigwa macho mara nini. Leo tuko ndani ya fensi, shule imekupendeza, imekuwa ya heshima kubwa. Na hata kila mtu, mimi mwenyewe natamani kama ningekuwa Dodoma na mtoto ningemleta hapa, kwa sababu ya mambo mbalimbali yakiwemo malezi yanayofanyika, lakini pia elimu inayotolewa, na shule sasa iko kwenye mazingira mazuri zaidi. Na hili labda tu mimi niseme kwamba leo wazazi nitawapumzisha, tulichokifanya ni kikubwa, leo tunapongezana, si ndio? Kwa hiyo mimi nitafanya nafasi yangu, nitasaidia angalau kompyuta 5 kwa shule, wakati shule inaendelea kujipanga kwa hilo, lakini pia nitachangia vitabu hata vya milioni 1 ili kwa miaka ijayo kwenye maktaba zetu tuwe na vitabu. Hata kama nitavitoa kwa awamu, lakini angalau nitasapoti. Nafanya hivi kwa sababu mimi ni mdau wa elimu na ninatamani kwa kweli shule iendelee kufanya vizuri, kwa sababu kwanza naipenda, imebeba jina la mwanazuoni mkubwa kabisa Ben Carson, na mimi ni mfuasi wake mzuri, napenda vitabu vyake, napenda falsafa zake, na ndio maana mimi napenda kuisapoti hii shule. Kwa wazazi ambaye atawiwa kwa wakati wowote, akiwiwa kutoa vitabu, kwa kweli tuendelee tu kusapoti, kwa sababu hii shule watasoma watoto wetu, utashangaa hata wajukuu watakuja, na vitabu vikishafika maktaba vimefika. Kwa mzazi ambaye atawiwa kwa wakati wowote, niishie tu kwa kutoa wito kwamba unaweza ukawiwa kutoa vitabu vya fedha yoyote. Ukitoa 10,000 ni vitabu, ukitoa 20,000 ni vitabu. Kwa hiyo kwa kadri tutakavyowiwa tutaendelea kuchangia ili maktaba ya shule itakayojengwa iwe na vitabu. Baada ya kusema hayo, naomba tena kuwashukuru sana uongozi wa shule kwa kunialika na kunishirikisha katika mahafali kwanza ya kwanza kwa darasa la 7, lakini pia ya hao wenzetu wa UKG. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.